Machozi yanayopokelewa na Mungu ni yale hakuna majuto. Huna majuto ndani yako kwa kile unapitia. Unasema kile napitia ni Mungu aliona vyema nipitie, jina lake libarikiwe. Na unalia kwa andiko. Kuna watu wengi katika kulia, mwingine analia kwa sababu ya wivu, o Mungu, mwingine amebarikiwa na mimi sitabarikiwa. Hii ni maombi ya wivu, ni machozi yamejaa wivu. Yaani unaomba kwa sababu mtu fulani amebarikiwa. Hatubarikiwi kwa sababu mtu amebarikiwa, unabarikiwa kwa sababu kuna kazi Mungu amekutengea. Umebarikiwa kwa sababu kuna kazi Mungu anataka ufanye. Ukishakula na una mavazi, imetosheka. Ukiona unaongezewa, kuna sababu. Kila mtu ana kazi aliyeitiwa hapa duniani kuifanya. Kwa hivyo hatubarikiwi the same. Ndio maana usiangalie baraka za watu. Ile tu naweza sema furahia baraka za wengine, lakini usiende kwa Mungu kwa sababu mtu fulani amebarikiwa. Hiyo ni machozi ya wivu, maana hungeliona hungeliomba. Kwa hivyo kile kimestir up uombe ni kwa sababu umeona.